Kila kitu.
Jioni.
Maana kwenye hii stori tukumhoji wa Tanganyika jana tulimuhoji. Tumhoji tena.
Kwa maana hapa tunapotokea leakage huko, tunazuia hapa huku matengenezo yanafanyika hapo, ndio tunafungulia. Sawa. Bomba ya kutolea hii saizi gani?
Kiangazi kilichoisha kama hivi, maji bado mengi.
Haya, kwa nini tunayapitisha haya?
Japo wapenda.
Kwa hiyo ndio pale tunakuta vitu hapa tunatengeneza kwa kiwango kiasi gani?
Tunamsubiri yeye ili
Manga, ambapo kwenye tanki la hilo tanki la Manga ambalo lina hapo ndipo tunapotibia maji yetu kabla ya kwenda kwa wananchi. Kwa hiyo tukishafika pale Manga, kuna msimamizi ambaye anaweka madawa kwa ajili ya kuyatibu maji, then tunayapeleka kwenye kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo wananchi wa manispaa ya Mpanda kwa sasa wanapata maji kwa mgao kutokana na uhitaji ni mkubwa kuliko kitu tunachozalisha. Kwa sasa uhitaji kwa kata 11 ambazo tunazihudumia ni lita milioni 12,200,000 kwa siku. Lakini kwa sasa sisi tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 5,600,000 kwa siku. Ukiona tuna upungufu karibia asilimia 60, ambapo uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi manispaa ya Mpanda inatoa maji kwa mgao katika kata zake hizo 11. Kwa hiyo tunategemea nini ambacho tunafanya? Cha kwanza ambacho tumefanya, tulikuwa tuna mradi wa muda mfupi ambao ni kuongeza mtandao. Tulikuwa tuna kazi ya kuongeza mtandao wa kilomita 100 na kukarabati kilomita 36 katika manispaa ya Mpanda. Kazi hiyo imefikia asilimia 90 na tunategemea kumaliza kwa kipindi hiki cha mwezi Novemba. Kazi ya lengo la muda wa kati ni mradi wa miji 28 ambao ni bwawa la Milala. Mkandarasi yuko saiti na chanzo hichi kinategemea kuzalisha lita milioni 12 kwa siku.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba ukiangalia kwamba tulikuwa tunazalisha lita milioni 5,600,000 kwa siku, ukijumlisha na hizi lita milioni 12 ambazo tutazipata kwenye bwawa la Milala, tutakuwa na lita milioni 17,600,000. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hizi kata 11 ambazo tunazihudumia, lakini manispaa ya Mpanda ina kata 15. Hizi kata 4 zinahudumiwa na wenzetu wa RUWASA. Kwa hiyo jumla ya mahitaji kwa kata 15 ni lita milioni 15,900,000. Kwa hiyo ukiangalia mpaka Oktoba ambayo tunategemea Oktoba 25, mradi wa miji 28 utakuwa umekamilika. Tunategemea kwamba tutakuwa tuna uwezo kuwahudumia wananchi kwa 100%. Lakini kulingana na mji wa Mpanda unakuwa, inawezekana tukawa tuna sasa hivi Oktoba hiyo 25 tunaweza tukawa tunahudumia kwa 98%. Kwa hiyo huu ni mkakati wa muda wa kati. Mkakati wa muda mrefu ambao wizara imetuwekea ni kwamba ni kutoa maji katika Lake Tanganyika ambayo kwa siku linaweza kuzalisha lita milioni 44.5 kwa siku. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba manispaa ya Mpanda na vijiji vya karibu vitaweza kupata huduma ya maji kwa masaa 23 na tutaweza kutoa huduma kukaribia kwa 100% kutokana na hii mikakati mitatu ambayo tumejiwekea katika kuwahudumia wananchi wa Mpanda. Asante.
Kati ya kata 4 kati ya 15 ni kama vile 60%, na kata hizo zote zina jumla ya kaya 55,000, na mpaka sasa hivi kaya 31,900 zimekwisha fikiwa, ambapo matarajio yetu ni kuhakikisha kwamba mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka 2025 tunafikia angalau asilimia si chini ya 80% kwenye kuwahudumia watu, na hii ni kwa mujibu wa malengo ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 katika jitihada zake za kuhakikisha kwamba anamtoa mama ndoo kichwani, lakini pia anafikisha huduma hii ya maji kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema kwamba ambacho tulikuwa tunakifanya leo ni kupita kuona matokeo ya jitihada hizi kubwa na uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akiuelekeza, lakini pia amekuwa akiuwezesha kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maji bora na salama kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo hicho ndicho ninachoweza kusema, na kingine kikubwa niseme tu kwamba wananchi wa Katavi pamoja na wananchi na Watanzania wote tuendelee kumwamini Mheshimiwa Rais kwamba anayo dhamira ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba anasambaza na kuimarisha huduma hii ya maji kwa Watanzania sambamba na huduma zingine za afya, elimu pamoja na miundombinu. Tumwamini kwani amekuwa akitenda kwa vitendo, na kama ambavyo tunaona pesa nyingi zimekuwa zikitengwa kwenye maeneo haya kwenye kuhakikisha kwamba huduma zinaboreshwa siku hadi siku. Asanteni sana.